Mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji leo amewashtua mashabiki wa Simba na kutikisa mitandao ya kijamii kutokana na posti zake ambazo zimeleta kizaazaa, ili hali Simba wana mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate. Mo aliandika, nimetoa almost 3 billions kufanikisha usajili, isitokee kwamba mtu aseme Mo hajatoa hela, tuepukane na wapotoshaji. Na unaweza kuona hapa alivyopata riposti 351, walikoti watu 340, like hizo 5592, watu 1414 wakiweza kuandika maoni na watu 145,000 wakiweza kuangalia ujumbe. Kwa ni ujumbe ambao umeenda viral sana. Sasa kabla sijakusomea ambacho watu wamekiandika kwenye maoni, ujumbe mwingine ukahusishanishwa na kile ambacho amekiandika Mo. Tukienda katika upande wa ukurasa wa Instagram wa Barbara Gonzalez, unaweza kuona hapo akiandika kwa Kiingereza, a magic trick only works if the audience allow themselves to be fooled. Huo ujumbe uliandikwa baada ya kile ambacho aliandika Mo. Muda mfupi baadaye basi tukaona ujumbe ukiandikwa tena na Barbara, ujumbe ambao utafsiriwa tofauti na watu wengi, akiwa na maana janja janja za kichawi hufanya kazi pale tu hadhira inaporuhusu kudanganywa. Kwa hiyo anamaanisha janja janja hizi za mazingaombwe hufanya kazi pale hadhira inaporuhusu kudanganywa. Sasa watu wakawa wamejiuliza nini kinaendelea hapa kati ya Mo na Barbara, au ni Mo dhidi ya Simba? Japo mwishoni mimi nitazungumza kwamba maoni yangu nahisi ujumbe ule wa Barbara ulikuwa unamlenga nani haswa. Ukienda kwa Mo katika ile posti aliyoposti hapa ambayo nimesoma baada ya kujibu kile ambacho Barbara amekiandika, watu wengi walianza kumhoji, kama huyu hapa anaitwa Mr. Ben, mmoja wa watu maarufu kwenye mtandao wa Twitter ambaye huwa anaipigania Simba sana, amekuwa na vita na baadhi ya watu maarufu wa Yanga. Anasema hii bilioni 3 ni sehemu ya zile bilioni 20 zetu au ni msaada wako kwa timu kaka? Watu wakamuunga mkono, nataka kuuliza hilo, maana anajua Simba bilioni 20 hajaweka. Kwa anasema kama ni sehemu ile basi hamna haja ya maneno. Wengine bilioni 20 zetu, wanamuuliza bilioni 20 ushaweka? Huyu anamuuliza swali, anamwambia swali nzuri sana, na huyu anasema bilioni 80. Watu wamekuwa na maoni tofauti, wengine wakisema jumla anaidai club bilioni 83. Anawapa taarifa tu tajiri hana baya. Kwa anaonekana mshabiki wa Yanga akijaribu kutania na kufurahia hiyo hali. Sasa bilionea hizi za kazi ya mipasho wape kina Mwijaku wewe upendezei. Mwingine akasema tuone risiti. Anasema namna hiyo tajiri anaona anakosea, atoe pesa yake ndo aje kusema anakosea. Huyu anasema tajiri huna baya, ukifa uozi. Wasute tajiri yangu. Anaonekana amefurahi sana ambacho Mo ameandika, ambacho mashabiki wa Simba kwenye magroup na maeneo mbalimbali wakionekana kutofurahia. Huyu anasema tajiri uje na tu budget tu. Huyu anaambia uje na risiti hapo tuone, fanya maamuzi magumu tajiri. Kwa hiyo unaweza kuona watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Tajiri unagubu, sijapata ona risiti kwa wapi, watu wengi wakiuliza, lakini watu wote katika mlengo wa utani. Sasa baadaye wakati hili jambo halijapoa, Mo Dewji akaja na mashine nyingine. Hii ni mashine kubwa zaidi, akiandika mara tatu. Unaona hii post ya kwanza ikiwa na watazamaji 279,000, akaja akaposti tena, imepata watazamaji 134,000, na moja amefuta, zilikuwa ni posti tatu basi. Na hii hapa, hii ya kwanza, alafu hii ya pili na hii ya tatu, akiposti kitu kimoja. Sasa sisi tuanza na ile ambayo ina mapokeo makubwa, ambayo ni ya kwanza, ambayo ina picha. Wana Simba nawapenda sana, ila naomba kulalamika. Nimeomba tiketi ya VVIP kwa ajili ya mtoto wangu. Kamati ya Salim, mwenyekiti wa bodi, pamoja na mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, japo ameandika Mwangungu, na CEO Imani Kajula amekataa. Je, hii ni haki? Je, hii ni dhuluma? Japo mimi najua ni dhuluma, lakini kaandika dhuluma. Watu wakaanza kucomment, hiyo akaweka picha ya Simba kama ni namna ya kuweza kuona oho, mambo yanakwenda vibaya. Huyu mshabiki wa Yanga akasema heshimuni wazee.
Huyu anaitwa Noah akasema tajiri ndo useme saizi, si ungesubiri hata baada ya game. Huyu anasema itakuwa deleted soon, tunza risiti. Sasa tajiri itakuwaje kama wewe umetendwa hivyo? Kwa hiyo watu wakashangaa inakuwaje anakuja kulalamika katika mtandao wa Twitter. Unasema da, swali gani bwana Dewji, namba za simu huna au akaunti imedukuliwa? Jiuzulu tu bosi, hawana shukrani, ipo siku atakuchapa vibao kabisa. Anafurahia kile ambacho kinaendelea. Kwa nini kulipia lakini bosi hadi uombe tiketi? Kwa sababu bosi kasema hii ni dhuluma. Huyu anasema aibu tunaona sisi tajiri. Umetoa bilioni 3 usajili na bado unakataliwa kupewa tiketi VIP ambayo hata 200,000 haifiki. Kweli huyu kashangaa kuona kafanyiwa. Huyu anasema kaka ni dhuluma, juzi tumeweka bilioni 3. Mashabiki wengine wakionekana kukasirika. Huyu akaandika alaumiwa ibilisi. Imekuwa ni siku ngumu sana. Sasa kuna doti zinaunganika hapa. Tukienda kwa CEO wa zamani wa Simba Bibi Barbara, yeye kashindilia, ka comment ujumbe wa Mo akaandika sio haki, ni dhuluma, pole bosi, wana Simba tunatambua umuhimu wako. Huyu presenter Noah akaamua kutengeneza kama mdahalo kidogo hapa wa kupiga kura, akaandika umeipokeaje kote ya Mariam. Kumbuka wakati watu wengi walikuwa wanahisi kama Barbara anamsema Mo, kwa hiyo sasa hivi kama ameunga mkono watu kawa waelewi, kama kutengeneza kiushindani hapa kwamba umeipokeaje kote ya Madam. Madam hana baya, ameongoza asilimia 39, au Madam anamng'onga, anamsema Mohamed Dewji. Kwani wenzetu mmetumwa na nyingine nimeishiwa nguvu. Inaonekana hapa Madam hana baya imepata kura nyingi sana. Kwa hiyo imeleta utani mkubwa sana. Wanasimba tumeumia, tumesikitishwa sana kitendo cha CEO wakishirikiana na mwenyekiti, tunaomba wafukuzwe. Anasema hivi vita kumbe ni ya kuazima na silaha. Huyu ni Chapo ambaye ni mshabiki mkubwa wa Simba akiweka picha kama masikitiko na tafakari. Hii kitu nilihisi mapema sana kwamba Simba kufanya vibaya misimu miwili kuna watu wako nyuma yake. Sasa imeanza taratibu kuonekana. Huyu akamwambia amka. Na anasema sasa kuna kaunafiki fulani kama sio kwa bosi wetu, kuna mtu unamkandia. Huyu anasema wanachochea watu wa violence, njoeni mmekula tu vinywaji vipo vya kutosha. Mo tuko na wewe mpaka uaache makubwa, kazi ipo. Kachangamsha sana Barbara alivyoandika, na imekuwa ni posti ambayo imeenda sana. Huyu akiweka alama kucheka ya Faisal. Hii tweet dada umeandika huku unacheka, sema tu ukweli. Maana kama ameweka petroli kwenye moto. Hakutosheka Barbara, akaja tena akaweka posti ya mmiliki wa zamani wa Chelsea Abramovich akiwa na watoto wake wajukuu, akaandika mwekezaji apewe heshima yake. Na unafahamu mwekezaji wa Simba ni Mo Dewji. Watu wakaanza kumwambia Uswahili alijifanya tajiri kimeniuma sana. Ikitumika picha ya Zomboko ni cheke tu, maana mnafurahisha sasa wewe na bosi wako wa zamani. Huyo akamwambia au sio? Nasikia kuna siku alinyima kupiga picha na kombe la Mapinduzi, nililia sana, tajiri aheshimiwe, wekeza wewe tutakupa heshima yako. Huyo akamwambia mna drama sana. Huyo akaandika mudi na alama kucheka, karibu kwa wananchi. Pierre Peter akimwambia mwokoto ni muhimu sana, Elon awaone kwenye hili. Sasa hivi Twitter wanalipa, kwa hiyo watu wengine wamechukulia kama utani. Comrade Zero kasema kama sikosee, wewe kuna kipindi ulinyimwa hii tiketi. Baba naomba nilalamike. Umempa simu mtu wa Pemba au? Very true. Wewe katumia jina kai sana. Kumbuka katika pin post ni post ya muhimu ambayo baba anatamani kila mtu aione. Yeye ameandika when you have a chance to seek revenge forgive. Sasa hichi ambacho kinaendelea kusema kweli kimezua